Siku nyingine, matumaini yangu mzima wa afya, na kama yupo ambaye hali yake haipo vizuri, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe shifa ili tuendelee na majukumu mbalimbali ikiwemo kufuatilia taaluma inayotolewa kupitia Shirika la Utangazaji Zanzibar ndani ya kipindi cha Kamisheni ya Ardhi. Na bila shaka ada na kawaida ilivyo, huwa tunagusia mada mbalimbali zinazohusu sekta ya ardhi kwa ujumla. Na leo tumepata bahati ya kuwa na Bwana Wahid Zaharan Nasor, ni mkuu wa divisheni ya uthamini kutoka Kamisheni ya Ardhi. Yeye amekuja hapa mahsusi kwa ajili ya kuzungumza nasi juu ya nadharia ya uthaminishaji ardhi. Nadharia hii ina maana gani? Lakini kuna changamoto ndani yake, sababu zilizopelekea kuwepo kwa uthaminishaji na mambo yanayofanana na hayo, basi tutayajadili kwa kina. Na kusihi mtazamaji uendelee kubaki nasi. Karibu sana Bwana Wahid Zahran katika studio za Shirika la Utangazaji Zanzibar.
Asante sana.
Habari za majukumu.
Nashukuru, alhamdulillah nzuri.
Dhana hii ya uthaminishaji inapaswa ieleweke vipi?
Dhana uthaminishaji ardhi, kuzungumzia uthaminishaji ardhi ni utaalamu wa kukadiria thamani ya mali husika. Inawezekana mali ile inahamishika au isihamishika. Mali zisizohamishika ni mfano kiwanja, shamba, nyumba, miti. Lakini vile vile uthamini unaweza kufanyika kwa mali zinazohamishika. Kwa mfano gari, ndege, meli, mashine na vifaa mbalimbali ambavyo vinahamishika. Vile vile upo utaalamu ambao unatia thamani. Kwa jumla huo ndio uthaminishaji wa ardhi. Kwa upande sisi wa Kamisheni ya Ardhi tuna deal na vitu ambavyo havihamishiki. Kwa hiyo ni tunafanya uthamini kwa ajili ya ardhi, mashamba na viwanja.
Kama hivyo, sisi tunaangalia zaidi kwa upande wa mali zisizohamishika. Na umetueleza hapo kwa mfano viwanja, miti na mambo kama hayo. Hebu tuangalie zaidi kwenye kwa nini mali inakuwa inatofautiana? Nini kinapelekea kuwepo kwa hali hiyo?
Asante. Mali zinatofautiana kati ya mali moja na nyingine. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinapelekea. Lakini nitavitaja vichache. Kwa mfano ukubwa wa lile eneo. Kwa mfano ninazungumzia kiwanja, sisi tuna madaraja, tuna viwanja vya vikubwa, saizi ya kati na vidogo. Kwa hiyo viwanja vile vile vinawezekana vikawa sehemu moja, lakini kiwanja kikubwa kikawa kina thamani kubwa ukilinganisha na kidogo. Lakini kitu chingine ni huduma katika eneo husika. Kama tulivyoona sasa hivi maeneo mengi yamejengwa barabara yanafika. Kwa hiyo thamani yake inakuwa tofauti na yale maeneo ambayo hayafikiki. Vile vile huduma ya maji, huduma ya umeme, huduma ya skuli, huduma za vituo vya afya, vile vile vikiwa viko katika ile sehemu husika, kwa hiyo thamani yake inakuwa tofautiana na maeneo ambayo hayana hizo huduma. Lakini vile vile ni matumizi bora ya ardhi katika eneo husika. Maeneo ambayo yamepangwa vizuri, ukiangalia kwa mfano maeneo ya Mombasa, Mazizini, kwa Mchina, maeneo yale yamepangwa vizuri, thamani yake itakuwa tofauti na maeneo ambayo hayajapangwa vizuri. Kwa hiyo vile vile inasababisha thamani ya mali moja au nyingine kutofautiana. Lakini vile vile kitu kingine ni tunasema zile construction material au vifaa vya ujenzi ambavyo vimetumika kwa nyumba moja na nyumba nyingine, vile vile inapelekea thamani ya nyumba moja na nyingine kubadilika. Kwa kweli ni vingi, sababu hii taaluma unasoma miaka 4, kwa hiyo ni vingi sana, lakini vichache ni hivyo.
Aha.
Asante.
Kwa maana haya ni mambo ambayo yanapelekea thamani ya eneo moja kutofautiana na eneo jingine bila shaka.
Ndio.
Kama ni hivyo, sisi tunafanya thamani au tunatathmini kwa malengo gani?
Asante. Kwa upande wa Kamisheni ya Ardhi tuna malengo makubwa manne ambayo tunafanya uthaminishaji wa ardhi. La kwanza tunafanya kwa ajili ya fidia. Kama unavyoiona kuna miradi mingi ya serikali ya 8 imeifanyika kupitia chini ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Maeneo mengi yale kwa upande wa Kamisheni ya Ardhi tulishiriki kwa namna moja au nyingine kufanya thamani ili wale watu ambao wanaathirika zile mali zao zijulikane thamani yake. Kwa hiyo tunafanya, kuna maeneo kwa ajili ya barabara, kuna maeneo kwa ajili ya vituo vya afya tumefanya. Vile vile tunafanya kazi karibu na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kwa sheria ya Zanzibar pale mtu anapofariki tu akiwa ni Muislamu, mali ile inakuwa chini ya katibu mtendaji Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na akiwa si Muislamu, wakala wa usajili wa biashara na mali ndo anakuwa anashughulika. Sasa katibu mtendaji kabla ya kurithisha mali ile lazima apate mtaalamu ambaye ana uelewa ya elimu ya uthamini. Kwa hiyo tunakwenda kutia thamani ile mali, alafu tunawapelekea wao ili kile kinachorithishwa kijulikane kina thamani ya kiasi gani. Lakini vile vile wanatokezea wananchi, kampuni, taasisi za serikali wanataka kununua maeneo, wanataka kununua nyumba. Kwa hiyo wanafika Kamisheni ya Ardhi kwa ajili ya kuwashauri thamani ya ile mali husika. Lakini vile vile ukitaka kuuza, vile vile wanakuja Kamisheni ya Ardhi ili kumshauri muhusika auze kwa thamani ya soko, asiuze chini ya thamani ya soko. Lakini vile vile tuna uhaulishaji wa ardhi na kuna pasenti zile mtu anatakiwa kulipia. Kwa hiyo tunafanya uthamini ili kujua thamani yake na ile kodi ya serikali ambayo inatakiwa itozwe. Kwa hizi ni malengo manne ambayo tunayafanya pale Kamisheni ya Ardhi ya uthamini.
Sawa. Tayari mtu ameshasikia kuhusiana na nadharia kwa ujumla ya uthamini, na bila shaka uthamini unamgusa kila mmoja. Kuna yule ambaye ana eneo lake, kabla ya kulihaulisha kwenda kwa mtu mwingine, ni vyema akafanya uthamini ili kupata thamani halisi ya gharama au kiwango cha ile ardhi aliyokuwa nayo.
Ndiyo.
Sasa tuzungumze naye huyu, tumfahamishe moja kwa moja anapohitaji kufanyiwa uthamini, ili uthamini umguse moja kwa moja, atakapohaulisha kiwanja chake, eneo lake, isiwe kinyume na gharama halisi za eneo husika pale kitaalamu. Yeye anapaswa kufuata utaratibu gani mpaka kukamilisha mchakato wa kupata afisa wa kumfanyia uthamini?
Asante. Kwa upande wa mwananchi yule akitaka kujua thamani ya soko la sasa kabla ya kuuza, utaratibu anatuandikia barua kupitia katibu mtendaji Kamisheni ya Ardhi, and then tunakwenda kufanya ukaguzi eneo husika na kufanya vipimo na kumtayarishia report, alafu ripoti ile itathibitishwa na mthamini mkuu wa serikali na kumkabidhi. Kwa upande wa uhaulishaji, uhaulishaji upo chini ya katibu mtendaji Kamisheni ya Ardhi, na kuna fomu maalum ambayo inajazwa na ikifika pale ofisini wanatoka wataalamu wanakwenda sehemu husika, wanafanya vipimo katika eneo husika, and then wanatayarisha ripoti ile ambayo inapelekwa kwa mthamini mkuu kwa ajili ya kuthibitishwa. Baada ya hapo atatozwa kutokana na uthamini ambao umefanywa na mtaalamu.
Kuna matukio kadhaa tumewahi kuyasikia, mengine kuyashuhudia juu ya wananchi wakizungumzia swala la uthamini, ikiwemo changamoto ya ucheleweshaji wa kufanya uthamini wenyewe, kadhalika mgongano wa umiliki wa eneo hilo. Lakini kama serikali kupitia Kamisheni ya Ardhi, sisi tumewezaje kutatua changamoto za namna hii na sasa tupo katika kiwango gani?
Asante. Changamoto kwa kweli sio kubwa kwenye upande wa uthamini, na kwa Kamisheni ya Ardhi kwa sasa tumetayarisha, tuna roster au nini maalumu ambayo kila wilaya tunakwenda tunayakamilisha yale maombi ya uhaulishaji. Ni kweli kipindi cha nyuma kulikuwa kuna malalamiko kwamba uhaulishaji ambao unaenda sambamba na uthamini ulikuwa unachelewa. Lakini sasa hivi tuna roster maalumu, kwa hiyo tunapanga kila wiki tunakagua yale maeneo husika na kazi zinakwenda vizuri sasa hivi Kamisheni ya Ardhi.
So, watu wengi hudhani kwamba labda ardhi ndiyo rasilimali pekee ambayo Haishuki thamani, badala yake kadriri muda unavyoendelea kukua ndivyo inavyoendelea kupanda thamani.
Ndio.
Ningependa kidogo hapa angalau tupatie taaluma kuhusiana na hili. Je, hii nadharia imekaa sawasawa au kuna wakati thamani ya eneo au nyumba inaweza ikashuka?
Asante ndugu mtangazaji. Thamani ya eneo au ni nyumba kila siku zikienda inapanda thamani. Na hii nadharia inapanda thamani kutokana na mahitaji. Sisi kwa upande wetu manake tunazaliana na tunaongezeka. Ardhi yetu iko vile vile haiongezeki, lakini idadi ya watu inaongezeka.
Inaongezeka.
Kwa hiyo yale mahitaji ya watu, kila mmoja akiwa anahitaji ile ardhi ile, automatic ardhi ile itapanda thamani. Huo ndo nadharia ilivyo. Manake watu wanahitaji ardhi zaidi, ardhi iko vile vile, manake automatic thamani yake itaongezeka.
Kuna uhusiano wowote kati ya uthamini na maendeleo ya taifa?
Ya, ipo moja kwa moja kwa sababu kwa thamani ya kwa upande wetu wa Zanzibar, chini ya mwaka 2015 tulikuwa hatuna ofisi ya mthamini mkuu wa serikali. Lakini viongozi wetu walipoona kuna umuhimu wakaianzisha ofisi ya mthamini mkuu wa serikali, ambaye mthamini mkuu wa serikali huyu yeye ndo ana mamlaka na ana dhima ya kuishauri serikali kwa namna moja au nyingine. Na mthamini mkuu wa serikali yeye ndo mwenye mamlaka ya kuishauri. Hata kwa mfano serikali inavyoingilia makubaliano na kampuni fulani kwa kutumia ardhi au mali zilizokuwa nazo, yeye mthamini mkuu wa serikali moja kwa moja anaweza kuishauri serikali kwamba thamani ya mali hii ni kiasi hichi na kuweza kuendelea. Lakini vile vile sasa hivi kuna maendeleo makubwa ya barabara zimejengwa, vituo vya afya, skuli, maendeleo mbalimbali. Mthamini ndio mtu pekee ambaye anatumika kukadiria thamani ya zile mali ambazo wale waathirika watatakiwa katika eneo husika waondoke. Bila hivyo tukisema kwamba kila mwananchi ataje kiwango chake anachotakiwa kupewa, maana yake itakuwa ni mzigo mkubwa kwa upande wa serikali. Lakini mtu mthamini anakwenda kufanya kazi yake ili alipwe stahiki yake, asilipwe kubwa zaidi wala asilipwe ndogo, alipwe kutokana na kilichokuwepo kwenye ardhi hiyo. Asante.
Kama nimefata utaratibu wa maombi ili kuthaminiwa eneo langu, kuna mambo gani ya msingi ambayo napaswa kuyaambatanisha ndani yake ili niweze kufanikiwa moja kwa moja kufanyiwa uthamini?
Asante mkuu mtangazaji. Moja kwa moja unatakiwa ukiwa unaleta maombi ili uthaminishwe eneo lako, unatakiwa uambatanishe na umiliki. Umiliki ule unawezekana ukawa na document official ambayo imetolewa na Kamisheni ya Ardhi, au hata barua ya sheha ambaye anakuthibitisha kweli eneo lile ni la kwake, au mkataba mauziano ambao umesimamiwa na mwanasheria ili kujiridhisha kwamba mali ile ni ya kwake. Baada hapo atawasilisha ombi lake kwa katibu mtendaji Kamisheni ya Ardhi, and then pale tutakwenda kufanya ukaguzi na kutayarisha ripoti maalum, inakuwa ni kitabu maalum ambacho kinaelezea mtiririko wa wote wa ile mali yake na maelezo yake, na kitabu kile tutakiwasilisha kwa mthamini mkuu wa serikali kwa sababu yeye ndo msimamizi wa uthamini wote kwa upande wa Zanzibar. Na baada ya hapo kitabu kile baada ya kuthibitishwa na mthamini mkuu wa serikali tutamkabidhi kama ni thamani ya eneo lake, na kitabu kile anaweza kukitumia sehemu yote kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Kama itakuwa nimefanikiwa pengine kuwa na hati, mwingine ikafanikiwa kuwa na mkataba tu wa mauziano, mwingine ikatoka barua kutoka kwa sheha kwa ajili ya kuomba kufanya maombi ya kufanyiwa uthamini. Njia zote hizi zinakubalika. Lakini kama hizi zote zinakubalika, mimi ambaye nahitaji kufanyiwa uthamini nijiwekee makadirio kwa muda gani mpaka kukamilika huo uthamini wenyewe?
Asante. Kamisheni ya Ardhi tuna utaratibu wa tunapokea maombi ambayo yale ya kwa ajili ya uhaulishaji, tumewekea rosta yake, Lakini vile vile kwa haya maombi ambayo mtu anataka kujua thamani ya mali yake ili apate kuuza au anataka kununua, ndani ya wiki moja kazi yake inakuwa imekamilika. Kwa hiyo kwa mfano amewasilisha ombi lake Jumatano, ombi lile limeenda kwa mkuu wa taasisi na limefika kwangu mimi ndani ya siku 5 za kazi, kazi yake inakuwa imekamilika na tunamkabidhi kitabu chake.
Ni hatua nzuri ambayo Kamisheni ya Ardhi mnaifanya. Kuna wale ambao wanatumia nyaraka zao za maeneo ikiwa kiwanja, au wanatumia nyaraka zao za nyumba, mfano hati ya nyumba kwa ajili ya kuombea pengine mkopo benki na vitu kama hivyo. Uthamini una nafasi gani katika kumsaidia huyu mwananchi ili kupata kiwango cha mkopo anachostahili na aweze kufanikiwa moja kwa moja, tofauti na yule ambaye hakufanya uthamini?
Asante na nashukuru sana kwa kweli. Elimu bado inahitajika kwa watu wengi. Watu wengi wanazo hati miliki za maeneo husika, lakini labda uelewa haupo. Lakini mali ile unaweza kuitumia kama ni security, uka uwekea mkopo kwenye taasisi mbalimbali. Taasisi zile zitakuwa zina masharti, lakini moja katika sharti la taasisi ni kuwa na uthamini wa ardhi ambao umefanywa na mtu ambaye amesajiliwa na anatambulika. Na baada ya hapo thamani ile ndio itakayokulinda mali yako kuweza kupewa mkopo, kwa sababu ili taasisi ikupe mkopo manake lazima ijue thamani ya ile mali. In case wewe umeshindwa kurejesha mkopo, mali ile ichukuliwe hatua ya kuuzwa and then kilichopatikana kirejeshwe kwenye mkopo ule, ili mkopo ule apate kufaidika na mtu mwingine.
Sekta binafsi inachukua nafasi kubwa katika kusaidia mchakato wa uthamini katika nchi fulani. Kuna baadhi ya nchi sekta ya ardhi unaona kabisa ipo taasisi ya serikali inayohusika kwenye masuala ya uthamini, lakini wanashirikiana na sekta binafsi katika kukusanya taarifa na masuala kama hayo ili kufanikisha moja kwa moja mchakato huo tena kwa haraka zaidi. Pengine hili tumeliangaliaje katika kutengeneza uhusiano mzuri, kutengeneza ushirikiano baina ya kamisheni na sekta nyingine binafsi ambazo pia zina wataalamu wenye ujuzi wa masuala hayo kutusaidia moja kwa moja na kuharakisha mchakato huu kuchukua muda mfupi?
Asante. Jambo zuri ambalo umelieleza. Mimi mwenyewe kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kwenda Korea na ili kuona wenzetu kwa upande wa Korea wanafanya uthamini wa namna gani. Kule nilipata kujifunza kwamba wenzetu wana mfumo maalumu ambao wanautumia na wanaingiza zile taarifa, alafu kwa kutumia mfumo ule ule wanaweza kuthaminisha mali sehemu husika. Kwa hiyo ule ni mwanzo mzuri, na sisi kwa upande wetu Kamisheni ya Ardhi kupitia kitengo cha uthamini tayari tupo katika kuandaa, tunafikiria kuandaa mfumo ule ambao tutakuwa taarifa zote za thamani ya ardhi tutazingiza, na naamini itafika kipindi itakuwa hakuna haja ya mtu kwenda eneo husika kufanya uthamini, kwa sababu maeneo yote ya Zanzibar yatakuwa yamesajiliwa, yapo kwenye mfumo, na thamani ya eneo moja au jingine utaweza rahisi kulifahamu. Kwa hiyo tupo katika kulitafakari hilo kwa kuunganisha na usajili ambao tunaendelea ili kuwa na mfumo imara wa kuthaminisha eneo ndani ya muda mfupi. Lengo letu tunataka ndani ya siku moja siku mbili mtu tayari taratibu zote zimekamilika na anafahamu ya thamani yake. Lakini tutaenda mbali hata kwa kutumia mfumo bila kuja ofisini, anaweza kutumia mfumo ili kujua thamani ya eneo husika na kuendelea na taratibu nyingine.
Bwana Wahid, uthamini wa ardhi bila shaka utakubaliana na mimi unapaswa kuwa katika misingi ya haki na uwazi. Yapo baadhi ya malalamiko ya wananchi kutoka maeneo mengine Wakilalamikia swala hili la uthamini na kusema kuwa wakati mwingine inatokezea tu thamani ya mali zao kupunguzwa gharama tofauti na makusudio yao, lakini lengo ni kuona wanapewa pengine fidia ya kiwango cha chini ukilinganisha na yale matarajio yao. Labda pengine sisi tunatumia mfumo gani ili kuhakikisha tunapofanya uthamini haki na uwazi unachukua nafasi katika eneo husika?
Asante ndugu mtangazaji. Kiukweli malalamiko yanakuwa yapo, japo si kwa asilimia kubwa. Wananchi, lengo kwanza, hii dhana ya uthamini kama nilivyoeleza pale mwanzo ni kumrejesha mtu katika hali yake ya kawaida. Maana yake hatutomfanya awe bora zaidi, lakini asiwe na yuko chini zaidi, maana yake awe katika hali yake ya kawaida. Sasa tukiwa tunafanya uthamini, lazima uthamini wa mali moja na nyingine utatofautiana. Tatizo linakuwepo kwamba mtu anakuwa, baadhi ya watu wanajilinganisha, yeye ana nyumba yake kwa mfano ya udongo, lakini mwenzake ana nyumba ya tofali, lakini yule mwenzake kapewa pesa nyingi kuliko yeye, lakini kimtazamo yule lazima alipe pesa nyingi kwa sababu ya harama alizotumia kuliko yule, kuliko yeye mwenye nyumba ya udongo. Kwa hiyo nadhani ni elimu inapaswa, na tunafanya hivyo kutoa elimu. Nadhani hili ni lengo moja ya kutoa elimu la wananchi, ili kwamba wafahamu kile kilichofanyika, ni mtu ni mtaalamu ndo kafanya kazi ile, na thamani ya sehemu moja kama nilivyoeleza mwanzo, au ya mali moja na nyingine lazima zitofautiane kutokana na ubora wa ile mali husika. Na wakati tunafanya ukaguzi tunawashirikisha wenyewe wahusika, na wakati tunapima uzuri, tukiwa tunapima na yeye mwenyewe anaona, na tunaingia mpaka ndani kuangalia ile nyumba ilivyo na uendelezaji wa mule ndani ulivyo. And then baada ya hapo tunatayarisha kitabu na wapeleka wahusika, na yeye kabla ya kulipwa thamani yake akihitaji maelezo atapewa maelezo ili kuona ule mtiririko mpaka thamani inapofikia. Na kuna utaratibu vile vile wa kupokea malalamiko. Kwa upande wetu sisi Zanzibar, mtu anapeleka malalamiko yale kupitia sheha wa shehia husika, na malalamiko yale atayapeleka kwa mkuu wa wilaya, and then mkuu wa wilaya na kwa yeye kama mwenyekiti atawashirikisha wale wote waliohusika katika swala lile, na tutakwenda kuangalia malalamiko yale yakiwa yana nguvu yoyote, na atapewa utaaluma ile elimu kwamba ukadiriaji ule ulikwenda kwa njia ipi na ipi mpaka kufika thamani yake. 100% wanakubali kwa sababu ni ile elimu na taaluma walikuwa hawana, lakini ukikaa nao chini ukiwafahamisha wanaelewa na yale madai yanaondoka. Wakati tunajenga mitaro yalitokezea hayo malalamiko yalikuwa mengi, lakini yale ya unakuwa majirani wana ugomvi, mtu pengine anamwambia bwana, mimi nimepewa kwa mfano, ukiangalia thamani yake ni milioni 70 kwa mfano nyumba ile, na amelipwa kweli milioni 70, lakini na jirani yake kwa vile wana ugomvi anamwambia bwana, nimelipwa mimi milioni 100. Sasa ile inaleta taharuki kati yao, anaona kwamba yule mwenzangu kalipwa pesa nyingi, lakini hakuna ukweli. Lakini akija akifahamishwa ule utaratibu ulivyotumika na zile hesabu, anagundua kweli haki yake ni sawa sawa, hajadhulumiwa.
Kama tuna mpango wa kushirikiana na sekta binafsi kwenye kufanya uthamini, tuangalie picha ambayo mnaitumia sasa au utaratibu ambao mnautumia sasa. Ni afisa mmoja tu au kuna wadau wengine mnashirikiana nao katika kukamilisha mchakato wa uthamini?
Asante. Kwa upande wa Kamisheni ya Ardhi tuna maafisa wasiopungua 7 ambao tunao, na kwa kweli kazi zinaenda vizuri. Hakuna malalamiko kwamba kutokana na uchache tuko nao labda kazi zimezorota. Tunaenda vizuri. Lakini kwa upande wa mirathi vile vile wanatumika wa sekta binafsi, wathamini wa sekta binafsi ambao wamesajiliwa. Sharti lazima wawe wamesajiliwa, na ripoti zile baada ya kupitishwa na mthamini mkuu wa serikali zinawasilishwa katibu mtendaji Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, yeye anaendeleza na taratibu za mirathi. Lakini vile vile kwa upande wa fidia, serikali vile vile wakiona ule uharaka wa mradi husika wanatafuta taasisi ya binafsi na wanafanya kazi ile kwa taratibu na sheria za Zanzibar, na badala ya kuthibitishwa na mthamini mkuu wa serikali anapelekewa mhusika na anaendelea taratibu zake. Kwa hiyo tuna ushirikiano karibu kati ya sekta binafsi na taasisi zetu za serikali, na kiukweli hata baadhi ya taarifa nyingi wanakuja kwetu kwa sababu sisi ndo wahusika, tunafanya hizi kwa kila siku. Kwa hiyo wanafika ofisini kwetu kwa ajili ya kupata taarifa za ziada ili ile kazi ambayo amepatiwa aifanye vizuri.
Kinyumbani nyumbani, mitaani huko, watu wengi wameegemea zaidi kuwataka ushauri au kuwaachia kazi ya eneo fulani, ikiwa nyumba au kiwanja au mali yoyote ile isiyohamishika, kuwaachia wale wenye uzoefu ambao tunawafahamu kama madalali. Wale ndo wanatoa makadirio ya eneo, wanatoa makadirio ya mali fulani. Ni kweli tunapata thamani sahihi ya mali hiyo ikiwa hawa wapo baadhi ya watu wanaowategemea madalali kuwauzia mali zao na vitu kama hivyo?
Asante sana, swali zuri. Wapo ambao wanatumia madalali, nadhani utakuwa ni shahidi unalifahamu vizuri. Dalali kwanza yeye ataangalia faida, ndio kubwa atalianza kuliangalia hili. Na madalali wao watakuwa hawana utaalamu ambao unatakiwa ili kuthaminisha eneo husika. Sasa ni vyema kwa upande wa ndugu zetu mtaani, mtu anataka kuuza eneo lake, nyumba yake, ni kufika kamisheni ya ardhi ili kupata mtaalamu ambaye ana taaluma ile, anafahamika, na kumshauri thamani ya nyumba ile kabla ya kuuza, kwa sababu madalali wengi wanazipandisha thamani sana mali zile, na unakuta nyumba yako inachukua muda mrefu haiuziki. Kwa nini? Kwa sababu kumbe dalali yeye kaongeza bei kubwa. Sasa ukipata mtaalamu ambaye ana uzoefu wa mambo yale na atakushauri thamani ya mali ile, kwa hiyo ukimpa kama dalali kwa ajili ya kukutafutia mteja, basi utakuwa tayari wewe unajua thamani ya ile mali na hutomtaka kuongeza bei zaidi ya ile. Kwa huo ndo taratibu. Na wasiogope kuja kamisheni ya ardhi kwa sababu bei au tunasema ile yale malipo ni madogo sana. Kwa hiyo sio mtu wote hata wa kawaida anaweza kuhimili na akaweza kuyalipa.
Unaweza kutuambia mstari wake kidogo?
Yaani naweza.
Mfano eneo la eneo dogo labda kiwango chake ni ngapi mpaka kufikia eneo kubwa mwisho kiwango chake ngapi?
Asante. Kwa mfano ni kiwanja ni shilingi 50,000 tu. 50,000 ukilipia pale na ukikize
Lakini inategemea na aina ya kiwanja.
na kiwanja cha chini, nazungumzia kiwanja cha chini high density, kile ni 50,000 na kitaongezeka kutokana na ukubwa wa kile kiwanja. Lakini bei ya chini ni 50,000. Imeongezeka, let's say kiwanja kikubwa ni 100,000 ambayo utatakiwa kulipa. Kwa ukilipa hiyo, and then sisi tutakuja kufanyia kazi kwa usafiri wetu wa serikali. Wala hatutumia usafiri wako. Tutakuja, tutafanya vipimo vyetu, tutarudi ofisini, tutafanya utafiti, and then tutatayarisha kitabu ambayo itakuwa ni evaluation report ambayo baadaye tutakukabidhi. Kwa hiyo ile itakuwa kama ndo ni silaha, mtu wote ambaye unakwenda kwamba bwana, mimi mtaalamu ameniambia kwamba thamani ya mali hii ni kiasi fulani. Kwa hiyo utaiuza kadri kutokana na bei yake ilivyo, hutoiuza chini ya bei. Kwa maana kwamba mtu akija akikuambia bei chini ya pale, kwa hiyo tayari utakuwa una msingi wa kujua thamani ya mali yako. Kwa hiyo
Nataka nijue kidogo swala la uchokozi. Madalali wana nafasi gani kamisheni ya ardhi?
madalali kwa kamisheni ya ardhi hawaruhusiki, hawatumiki kabisa. Sisi hawatambuliki.
Na wala hawatambuliki. Hakuna katika mchakato wa eneo yote ambao labda mtawagusa watu wa aina hiyo.
Hapana, hatuwatumii madalali katika taratibu zote za ardhi. Madalali hatuwatumii. Japo kuwa wakati tunakusanya viwango vya ardhi au vya bei, tunakuwa tuna Tunawauliza kutusaidia zile bei ya maeneo husika. Japokuwa kwa upande wa serikali tumeandaa viwango vya thamani za ardhi kwa kila eneo.
Tumeandaa viwango vya thamani ya ardhi kila eneo, lakini pia tunawauliza madalali.
Ya, tunawauliza lakini kwenye hatua zetu za uthamini wao hatuwashirikishi.
Au sisi tunataka tujue, tunasema ile trending ya sasa iliyopo.
Exactly. Trendi ya maeneo husika. Wao wanatusaidia japokuwa taarifa zinakuwa sio za asilimia sio kubwa sana, japokuwa si za kweli, lakini kwa upande mmoja wanatusaidia. Lakini katika taratibu zetu za ardhi, kazi za ndani, wao hatuwashirikishi.
Kama mimi nimewaambia Kamisheni ya Ardhi, nimeandika maombi kwamba nataka labda nifanyie uthamini nyumba yangu, lakini ikapita mwaka au miezi 6 tu, nikaona pengine eneo lile ambalo kuna nyumba yangu kuna miundombinu imepita pale, kwa mfano barabara, kidogo mji umekuwa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na nishauri kila baada ya muda gani, ikiwa pengine nilifanya uthamini labda niuze nyumba yangu lakini sikufanikiwa kwa wakati huo, na nishauri baada ya muda gani nije kufanya mchakato tena au nifanye maombi tena kwa ajili ya kufanyiwa uthamini?
Asante mtangazaji. Utaratibu tunasema ile ripoti inaishi ndani ya mwaka mmoja.
Aha.
Ikipindukia mwaka mmoja manake ule uthamini ule kile kitabu kinakuwa haki ile bei yake inakuwa tunatarajia itakuwa imebadilika.
Imebadilika.
Kwa hiyo kila baada ya mwaka, kwa hiyo ikiwa umefanywa uthamini, kwa hiyo maana yake unatakiwa uje ufanye uthamini mpya ili ile ripoti iwe upgraded na thamani husika.
Tuzungumze kwa ufupi kidogo. Kuna hasara gani au athari gani zinaweza kujitokeza iwapo mtu hatafanya uthamini?
Athari kwa uchache, kwa mfano ndio hii tunayozungumza, ikiwa mali unataka kuiuza, ikiwa hujafanya uthamini, unaweza kuiuza mali yako chini ya bei ya soko. Mfano mali ile thamani ya milioni 50, lakini hukufanya ule uthamini husika, hukupata ushauri mzuri, kwa hiyo maana unaweza kuiuza chini ya soko. Ule uthamini unatumia kama ni silaha ya wewe kumtafuta mteja na mkakubaliana bei. Kwa maana ile inakuwa ni kama msingi. Kwa mfano ushajua thamani yake nyumba ile ni milioni 50, anaweza kukutania kwamba bwana mimi nitakupa milioni 30. Lakini tayari ushajua thamani. Kwa hiyo maana yake kwako inakuwa ni silaha na unafahamu kwamba utaiuza katika bei inayotakiwa, sio chini ya bei.
Sasa hivi watu wana mwamko kwa kiasi kikubwa, wanatumia mitandao ya kijamii, wengine wana kampuni kabisa wamezisajili, na lengo ni kutangaza pengine biashara, ikiwa mali fulani inayohamishika au isiyohamishika mitandaoni tunaona zikiwa zinapigiwa debe na mambo kama hayo. Ikiwa mtu amefanyiwa uthamini na akapata ile ripoti, lakini akataka pengine kuuza eneo lile kwa mtu mwingine, lakini mteja hajapata, akawatumia wale wanaotumia mitandao ya kijamii kusambaza taarifa, kutangaza maeneo, akawatumia wale, lakini mchakato ukafika kwamba ukakwama. Wewe umenipa ripoti hii, unataka nyumba yako au eneo lako liuzwe kwa kiwango hichi kwa sababu ndio umefanyiwa uthamini, lakini nikitizama eneo lako ni dogo. Yule akanikimbia wa kwanza, mwingine nikamtafuta akawa ananikimbia. Nataka kidogo unihakikishie kwamba makadirio wanaotumia hawa wanaotangaza hivyo vitu au madalali kwa ujumla juu ya mali fulani hayapishani sana na uthamini unaofanywa na kamisheni ya ardhi. Maana kuna wakati inawezekana ikajengeka hiyo trend kwamba labda eneo la Muungano sasa hivi kiwanja chake hakigusi, kumbe ni madalali tu wamejalia picha hiyo na wamefanya mchakato huo, watu wamekwenda na masuala kama hayo. Kidogo hebu tuweke sawa hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli hata kama utakwenda kwenye mitandao ya kijamii utakuta kuna watu wanatuma wanaposti Bei za maeneo mbalimbali. Lakini kwa mimi ni mtaalamu naona kwa mfano unakuta bei ya sehemu fulani anakutajia bei ambayo kwa mtu wa kawaida haingii akilini. Kwa hiyo exactly, ipo ya juu, bei ya juu, bei za juu sana faida.
Uzoefu unaonyesha ipo ya juu au ipo ya chini, kwa sababu wanaangalia faida zaidi.
Na ile kinachozungumza mwanzo, kwa sababu wao kubwa wanakuwa wanaangalia faida kuliko ile bei halisi ya eneo husika.
Sasa mwingine anaweza kupata wasiwasi akasema, da, sasa nitamtumia nani wakati nikiwapa taarifa hizo sasa nishafanyiwa uthamini, lakini kiwango ninachokitaka mimi wao hawakitaki, inakuwaje?
Nadhani kubwa kuliko yote ni kwamba kuuza isiwe chini ya bei. Kwa hiyo manake, kwa mfano ukiuza juu ya bei kwa kweli ni faida kama wewe ni mmiliki.
Basi
Ukiuza chini ya bei itakuwa ni hasara kwako.
Kuna haja ya kamisheni ya ardhi pia kuwa na kitengo maalum kwa ajili ya kutangaza maeneo ambayo labda watu wanataka kufanya biashara na vitu kama hivyo, kwa sababu nahisi hii kidogo inaweza kuleta changamoto, lakini kwa sasa tunaona hali iko nzuri bila shaka.
Kabisa.
Nikushukuru sana, muda wetu umetuacha mkono.
Asante.
Bwana Wahid Zahran Nasor, mkuu wa divisheni ya uthamini kutoka Kamisheni ya Ardhi, tumezungumza naye hapa kuhusu nadharia ya uthaminishaji wa ardhi. Kwa niaba ya wote tunakushukuru sana. Tumeongozwa na Mohamed Idi Haj. Mimi ni Ali Kinasa, na kabla ya kuondoka naomba nizungumze na vijana kwamba inawezekana una uoga na wasiwasi kwa hivyo ulivyo, lakini kumbuka kuna mtu pembeni anakuangalia wewe kama tishio. Jitahidi sana kujiamini, onesha una uwezo, na bila shaka fursa ipo hapo katika kujiamini kwako. Endelea kufuatilia Shirika la Utangazaji Zanzibar. Jumatatu ijayo tutakutana tena hapa kupitia kipindi cha Kamisheni ya Ardhi. Asante sana.